Kwa majina naitwa Jessica Elias.
Mhm.
Nimetokea Morogoro, ndo nyumbani kabisa.
Okay, ndo nyumbani.
Yes.
Ehe. Umetusikia wapi?
Niliwasikia kwenye social media.
Ehe.
Facebook nafuatilia sana.
Okay.
Yes. Na pia nimevutiwa na shuhuda za wadada walizokuwa wanatoa wamefanikiwa walipofika hapo.
Ehe. Wow.
Yes. Na mimi nikasema kwa nini nisiende pale?
Wow.
Maana nina malengo yangu na nataka ndoto zangu zitimie siku moja.
Mm. Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo ndo nikachukua hatua ya kuja hapo.
Mm. Okay. Moja kati ya sheria zetu ni lazima unapofika kwenye hichi kituo na wewe utupe ushuhuda wako, yaani utuambie nini kimekufanya umekuja hapa. Why? Kwa sababu tunajua kuna wadada wengine ambao watashawishika, watahamasika kama dada Jessica. Nimefurahi leo kusikia kwamba umehamasika na shuhuda za wengine. Sasa fikiria kama mtu angekuwa anakataa kutoa ushuhuda, kwa nini kaja kwenye kituo chetu? Akimaliza mkataba wake anakataa kusema labda nimetimiza malengo hayo. We ungeona wapi? Ungenisikia tu mimi mwenyewe naongea, si ungesema labda ni uongo? Maana kuna wengine wanafikiri kwa sababu ya mitandao nayo imekuwa na matapeli ni wengi, waamini hivi vitu.
Ni kweli.
Lakini mnapokuja mkazungumza kama hivyo, watu wanazidi kuhamasika. Umeona eh? Kwa hiyo hii ni sehemu moja ya sehemu kubwa kabisa na ya muhimu kwenye kituo chetu. Kuna wadada huwa tunawaambia kama hutaki kuongea, kwanza unajificha nini? Unataka kwenda kufanya nini kwenye nyumba za watu? Kumbuka unaenda kwenye familia ya mtu. Anakukabidhi familia yake, watoto wake, maisha yake. Wewe alafu unasema hutaki kuonekana. Why? Kwa hiyo wadada ambao hawataki kuonekana huwaga hatuwachukui kabisa. Hiyo ndio sheria yetu hapa. Kwa hiyo nimefurahi dada Jessica, wewe leo umetoa ushuhuda mkubwa sana. Umetufuatilia kwenye mtandao na shuhuda za wadada ulizokuwa unaziona zinazoonyesha kwamba wametimiza malengo yao. Mtu alikuja kutafuta mtaji, anasema ameshaupata, sasa anakwenda kufanya biashara. Jamani, kuna kitu kikubwa kama hicho? Kwa hiyo na wewe ukahamasika, na na uhakika kupitia leo hii, kupitia hii kitu tunachokifanya, kuna wadada wengine wengi ambao watahamasika. Kwa sababu ndio mfumo ambao Mungu wetu ametuwekea. Yaani kuna watu wengine hawapati hamasa bila kusikia shuhuda kwa watu. Kwa hiyo hizi shuhuda sio za, hazifanyiki tu hivi hivi, zina makusudi yake. Hata makanisani. Ukiona kanisa linajaa sana utaona nimepona, nilikuja siwezi kutembea, nimetembea. Haujui kama ni kweli sio kweli, lakini cha muhimu hapa watu wanaenda kazini, wanafanya kazi na wanapata hela kweli, si ndio? Kuna mtu anakubali kwenda kufanya kazi bure? Manake kama mtu alienda akakaa kazini mwaka, amefanya kazi, amepata hela. Sasa hela yake ameamua kufanya nini anajua mwenyewe. Kwa hiyo mtu akija akisema nimepata mtaji naenda kufanya maisha yangu, huwezi kumbishia kwa sababu alikuwa kazini. Yeah, okay. Dada Jessica, karibu. Sasa na wewe kilichokuleta hapa, malengo yako ni nini?
Mimi nimesomea malezi.
Umesomea malezi?
Yes, malezi ya watoto wadogo.
Waacha bwana. Ulisomea wapi?
Nilisomea chuo chetu kipo pale Ubungo.
Ubungo.
Yes.
Mhm.
Sasa nilipomaliza chuo nikapata kazi za ni private.
Mhm. Private.
Yes.
Kwenye shule hizi za awali au shule za awali?
Ni awali, yes.
Mhm.
Sasa nikafanya kule kazi, sasa nikakuta yani mshahara tunaopewa na mahitaji ni mengi, mshahara ni mdogo.
Mhm. Ehe, hapo hapo naomba tuongee vizuri. Ehe, mshahara kule kwani shilingi ngapi ulikuwa unapewa?
Kuna shule zinalipwa 150,000.
Yaani umesomea malezi na ni shule, mshahara wako 150,000.
Yes.
Hapo hapo nauli, kula, na huko ulipo umepanga chumba, unatakiwa ulipe umeme, ulipe kodi, ulipe maji kwenye 150,000.
Mm. Eh. Mm.
Ehe, haya twende. Ehe.
Kwa unakuta sasa hela yote unafanyia tu.
Hata Jessica, hela yote au hata haitoshi.
Yaani haitoshi.
Inabidi uanze kutafuta njia nyingine za kuongezea.
Yaani hela unapewa hela mwisho wa mwezi lakini haikutani na ile ya mwisho wa mwezi mwingine.
Umeona eh?
Eh.
Sasa kwa wasichana mara nyingi unakuta unalazimika kutafuta boyfriend wa kujazia. Huo ndio ukweli, hayo ndio maisha ya wanawake wengi. Maana hata mwingine unakuta amepanga chumba, hana kazi, hana biashara, ana simu nzuri, analipa chumba, hela anatoa wapi? Ndio tulivyojengwa. Umeona? Na ndio maana mimi naleta mawazo mbadala baada ya kujifunza sana kwa nini wanawake wengi wanateseka, ni umaskini na utegemezi. Kwa hiyo unakuta mwanamke yani badala ya kuanza kutafuta kazi inayomlipa, anaona tu mwanaume ni shortcut. Yaani njia shortcut ya msichana wa Kitanzania ni mwanaume. Atapanga chumba, atakuwa na simu, atalipa kodi, atafanyaje? Ambayo sio maisha mazuri kwa mfumo au kwa utaratibu wa neno la Mungu, sio kabisa. Yeah. Kwa hiyo dada Jessica, karibu. Huku kwetu umeona kuna tofauti gani?
Kwa watu wa malezi. Wadada Center kwa mara ya kwanza Tanzania nzima. Ndio maana najivunia kwamba Mungu ametupa kipaji na ametupa hii platform na ameibariki, kwa sababu dada wa malezi hapa kwetu mambo analipa shilingi ngapi?
300,000.
300,000.
Yes.
Analipwa 300,000. Na wale ambao ni top, yani ukiwa ni yule malezi ambaye umesomea na umeshapata experience ya kutosha ni 500,000. Ila ukiwa ni malezi ambaye uko hapa katikati ndio unaanzia kwenye 300,000. Umeona eh? Na hapo unakaa kwa bosi. Hakuna kodi, hakuna umeme, hakuna bili ya maji, hakuna nauli. Si mnanielewa? Ndio maana yani nataka watu wanaokuja Wadada Center waiangalie kwa uzito wake, kwa sababu kuna ajira zingine huko nje, kwa sababu tu unaenda shuleni kuna watoto, umeelewa eh? Lakini unakuta maslahi yake ni madogo sana kulinganisha na sisi ambao tunakwenda kulea watoto, tena mtoto mmoja. Shuleni si unalea watoto wangapi?
Wengi.
Wengi eh?
Yes.
Lakini nyumbani huwezi kukuta watoto wa nyumba yenye watoto wengi. Sijui kama wadogo ambao ni wa kuwasaidia kila kitu ni wachache. Utakuta watoto hata kama wako 5, 6, 7, lakini utakuta wengine wakubwa wameshaweza kujitegemea. Tofauti na hiyo kwamba watoto karibia wangapi? 20, 30, 20.
20, 30. Yes.
Na wote ni vidogo vidogo, vinahitaji attention yako, alafu mshahara 150,000.
Yes. Msaada. Yes.
Kwa hiyo wadada wa malezi wajanja wanapaswa kuona hii fursa, kwa sababu pia waajiri tumeshaanza kuwahamasisha na kuwaelimisha kwamba unampeleka mtoto shule, anapata malezi kutoka kwa wataalamu. Akija nyumbani anakutana na nani? Ni kwa sababu ya upeo, watu wengi walikuwa hawana hayo maarifa kwamba hivi kumbe nyumbani naweza kuweka mtaalamu kabisa wa malezi, anakaa na mtoto wangu vizuri, zile stage za mtoto, utundu wa mtoto, dada aseme huyu mtoto msumbufu. Dada wa kawaida traditional ambao hawajui anasema ni mtoto msumbufu, lakini na uhakika kwa wataalamu unajua kabisa hii ni stage ya ukuaji wa mtoto, atakuwa mtundu. Cha muhimu ni kumlinda na kuangalia kwamba asishike vitu ambavyo ni vya hatari, si ndio?
Ndio.
Okay, kwa hiyo nakukaribisha sana. Sasa una mpango wa kufanya kazi kwetu kwa muda gani? Kwa maana ya malengo uliojiwekea, labda Wadada Center nitafanya kazi muda gani kwa ajili ya kupata kitu gani?
Naamini nikifanya kazi kwa huo mwaka mmoja, nitakuwa niko mbali zaidi. Yes.
Kwa hiyo unatafuta nini? Yani ndio hiyo mbali ni nini? Ni mtaji unatafuta?
Nataka nitafute pesa ambayo na mimi nitafungua daycare ya kwangu.
Una ndoto za kufungua daycare?
Yes.
Wow. Wow. Na utaifungulia wapi? Morogoro au hapa Dar?
Hapo hapo Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam eh? Ehe, safi sana. Haya, dada Jesca, sisi tunakutakia kila laheri. Hapa kwetu tena kwa ndoto kama hiyo ya daycare ni ndoto nzuri sana.
Amina.
Wala hupaswi kuwa na haraka ya kufanya kazi mwaka mmoja, sababu daycare sio kitu kidogo. Kwa hiyo unaweza ukafanya miaka yako miwili, mitatu, ukafungua akaunti yako, ukahakikisha hela yako unaitunza vizuri. By the time unatoka kwenye hizi kazi za nyumbani, unaenda kuanzisha hiyo daycare yako, unaanza ukiwa umesimama vizuri. Sijui kama umenielewa hapo eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo nakutakia kila laheri, lakini kikubwa usiwe na haraka. Usiseme hizi kazi bwana mwaka mmoja tu. Unaweza ukapata hela lakini ukashindwa kuiweka vizuri, kwa sababu daycare ni project kubwa, sio ndogo. Hakikisha umepata hela yako ya kutosha, kwa sababu ni kitu unachokipenda, umekisomea, ujuzi wako hauendi kokote. Fanya, kwa sababu kisha kuja kuanzisha yako ndio umeanzisha, ndio umenyanyuka. Itaanza daycare, unashangaa unaenda mara imekuwa shule ya msingi, mara baadaye sekondari. Ndio watu walivyoanza shule, walivyoanzisha miradi ya shule. Si ndio dada Jesca?
Ni kweli.
Haya, sisi tunakutakia kila la heri.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Haya.